Hekima iliyopita kiasi ni sababu nyingine ambayo inaweza ikafanya mtu asije akafanikiwa, badala yake akapata umauti mahali ambapo alifaa kupata mafanikio. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaposikia Waswahili wanasema kwamba akili mingi huondoa maarifa, hili ni jambo la kibibilia sana, na nitaiweka nguvu kibibilia. Sitaki niseme tu maneno ya wahenga ama maneno ya Waswahili, lakini nataka niongee kibibilia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati mlango 29 na mstari wa 29, maandiko sema yaliyofunuliwa ni yetu, ila yaliyofichwa ni ya Bwana. Yaliyofunuliwa, yani yale ambayo Mungu ametufunulia ni yetu na familia zetu na watu ambao tuko nao, lakini yale ambao Mungu ameyaficha ni ya Bwana. Kuna sababu kwa nini Mungu asitaki ujue kitu kwa wakati fulani, ama kuna sababu kwa nini Mungu anataka usijue kitu kabisa. Watu wengi ambao walikuwa na amani sana walipoteza amani wakati ule walijua jambo fulani. Kwa mfano, kuna mtu ambaye alikuwa anaishi akiwa na afya nzuri, lakini siku moja akaenda hospitalini kupimwa, akajipata ako na kansa ama ako na ukimwi. Kutoka wakati ule mtu akakosa amani kabisa, maana haya ni magonjwa kati ya magonjwa ambayo inaaminika kwamba hayawezi kupona. Kumbe haya magonjwa uliishi nayo, yaani uliishi na magonjwa haya yanaitwa mauti. Kiufupi, kansa na ukimwi ni magonjwa ambayo yako na roho ya mauti. Uliishi nayo, lakini kumbe wakati ule ulipofunuliwa, daktari akakupima akakuambia umengojeka haya magonjwa, ukashangaa kwamba unakosa amani kabisa, na huo wakati hata unamaliza wakati mfupi unakufa tu. Haujakufa kwa sababu ya ugonjwa, lakini umekufa kwa sababu ya kufunuliwa kitu ambacho haukupaswa kukijua. Labda shetani ndiye aliingia ndani ya daktari, daktari akakupima ukimwi, ukaonekana umengojeka ukimwi. Wakati ule una ukimwi kabisa, lakini ukaaminishwa kabisa uko na ukimwi, na kwa sababu umeaminishwa, hiyo spirit nao inaingia ndani yako, maana kuna ugonjwa wa ukimwi ambao it is very spiritual, ambao huu ugonjwa wa ukimwi spiritual unaweza ukang'oka, unaweza ukaombewa ukaondoka, na kuna mwingine ambao umemiliki kwenye damu kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Although mimi kama mimi siamini kama kuna magonjwa kama hao. Ukiona ugonjwa wote ambao hauponi ati kwamba mwisho wake ni mauti unakuua, inamaanisha kwamba huu ni shetani tu. Yaani sio ugonjwa, ni shetani. Maana kazi ya shetani ni kuiba, kuharibu na kuua. Kwa hivyo ugonjwa wote ambao unasemekana kwamba mwisho wake ni mauti hautibiki, inamaanisha huyo sio ugonjwa, ni shetani yako ndani yako, ni roho iko ndani yako. Maana kazi ya shetani ni kuua. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Sasa Adamu na Hawa wamewekwa kwenye bustani ya Edeni. Mungu akawaambia hivi, miti yote ya bustani ya Edeni mnaweza mkala, lakini msile mti mmoja, mti wa mema ama kujua mema na mabaya, maana mkila ule mti hakika mtakufa. Shetani naye ndio huyo ametokea tena, anawaambia Adamu na Hawa, hapana, Mungu aliwadanganya, aliwaambia msile, lakini mkila huu mti mtajua, mtajua. Hey. Bwana Yesu asifiwe sana. Walipodanganywa na shetani wakala, wakajua kile ambacho Mungu hakutaka wakijue. Wakajua wako uchi wakati ule ambapo Mungu hakutaka wajue. Kwa hivyo hekima iliyopita kiasi inaweza ikafanya usifanikiwe na badala yake ikafanya ukafa, ama kile ambacho ulikuwa unakifanya kikafa, kile ambacho ulikuwa unatarajia kifanikiwe kikafa. Ndio maana Waswahili wanasema ya kwamba akili mingi huondoa maarifa. Ukipitiliza pale ambapo unafaa Unafaa, yani akili yako inafaa kuwa kama mwanadamu, ujue kwamba unachokitafuta ni mauti ya kile kitu ambacho ulikuwa unakihitaji, aidha mauti yako ama mauti ya kile ambacho ulikuwa unataka kifanikiwe. Ndio maana nataka usome tuangalie mstari mmoja hapa ambao utakushangaza sana kwenye kile kitabu cha Mhubiri mlango wa 7 na mstari wa 16. Maandiko yasema hivi: usiwe na hekima kupita kiasi, kwani ufe kabla ya wakati wako. Kumbe kuna mtu ambaye anakufa kabla ya wakati wake kwa sababu ya kuwa na hekima iliyopita kiasi. Na kwa nini Mungu hataki uwe na hekima iliyopita kiasi? Kwa sababu maandiko yanasema hivi, pale hekima ya mwanadamu inaishia, hapo ndipo upumbavu wa Mungu unaanzia. Kwa hivyo unapokuwa na hekima iliyopita kiasi, ina maana unaingia kwenye anga za Mungu, unaingia kwenye upumbavu wa Mungu. Na ukiingia kwenye upumbavu wa Mungu, Mungu ndiye atakupiga, hata sio shetani. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana wakati ule Adamu na Hawa walipokula ile tunda, Mungu anasema hivi, Bwana akasema, sasa huyo mtu amekuwa mmoja wetu kwa kujua mema na mabaya. Hey. Mungu anasema huyu mwanadamu sasa, kwa sababu ya kula ile tunda, kuna kitu amekijua ambacho amefanana na sisi. Kumbe shetani alipokuja kwa Adamu na Hawa, aliwaongezea hekima, aliwafungua macho, aliwapea tunda, wakala, wakafanana na Mungu, wakaingia kwenye anga za Mungu. Kwa hivyo kuwa na hekima iliyopita kiasi huwa kunafanya kile unachokifanya kisije kikafanikiwa, badala yake kinakufa. Ndio maana utaona wasomi wengi ama wale watu ambao wanasoma sana, mara nyingi wale watu huwa hawafanikiwi kwa ile namna ambao wamesoma. Lakini mtu mwingine ambaye sio msomi sana, utaona kwamba ndiye anaitwa bilionea, ndiye trilionea, ndiye mtu ambaye amemiliki pesa mingi sana. Kwa nini? Kwa sababu hekima ama akili mingi huondoa maarifa. Hekima iliyopita kiasi ina uwezo wa kuua kile ambacho ulitarajia kukipata. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Adamu na Hawa walipokula ile tunda, Mungu anasema hao wanadamu wamefanana na sisi kwa kujua mema na mabaya. Kuna kitu ambacho Mungu hataki ukijue kwa wakati huu. Utakuja kukijua huku mbele, lakini ukikujua leo itakuwa ni hatari hata kwako. Maana badala ya kikufanikishe, kitafanya ufe, kitafanya biashara yako ife, kitafanya chochote kife. Sasa kile ambacho mganga anaendanga kukifanya, ukienda kwa mganga, mganga huwa anakupeanga akili iliyo katika ulimwengu wa kiroho, ambayo ile akili labda hujaifikia kuipata, ama ile akili ni kinyume na kile ambacho Mungu anataka ukijue. Ndio maana Mungu anakuanga kinyume sana na mtu yoyote ambaye anaitwa mganga ama mchawi. Anasema kwamba usimwache mwanamke mchawi kuishi. Anasema ukimpata mganga ama mchawi wanafaa wapigwe na mawe wafe. Ilikuwa ni sheria ya Walawi, kwa sababu Mungu alikuwa anajua huyu mganga akiwepo atafanya ile kazi ya shetani ambayo shetani alikuwa anaifanya katika bustani ya Edeni ya kuwafungua wanadamu macho, wanafanana na Mungu. Na hapo Mungu sasa, Mungu yani wakati ule Adamu na Hawa walipofunguliwa macho wakafanana na Mungu, ndio wakati ambao mauti ilikuja. Kumbe mganga, ukienda kwa mganga, yani kiufupi unakuanga unatafuta mauti ya kile unakiendea kule. Unakuanga unatafuta mauti ya hiyo biashara unataka iendelee huko. Hiyo yani unataka unaendanga kule, kama ni ndoa ulikuwa unaendea kule kwa mganga, unakuanga unatafuta mauti at the end. Maana mganga atakufungua macho, atafanya ile kazi ya bustani ya Edeni ya kufungua macho, ujue kile Mungu hataki kukijua, alafu ukikijua kinasababisha mauti ya kile ambacho ulikuwa unakiendea. Nikipata mtu mmoja atanielewa nitafurahia sana. Thank you Jesus. Mungu akusaidie sana unielewe kile ambacho ninachokifundisha. Kwa maana ukiona Mungu anakuambia Asipatikane mtu yeyote ambaye anayeuliza kwa waganga, hujua anajua sababu.